Kubwa ambalo limejiri ni pamoja na klabu ya Yanga ambao wao wanacheza mchezo wao wa marudiano dhidi ya Zalan FC ikiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa mara baada ya ule mchezo wa awali Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Yanga walikuwa ugenini lakini kwa Mkapa, lakini safari wanakuwa wenyeji lakini pia kwa Mkapa. Yanga watacheza dhidi ya Zalan FC kesho Jumamosi, mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga wataingia wakiwa na mtaji wa mabao 4-0. Lakini pia ukiachana na hayo, wachezaji wa Yanga wameweza kuweka wazi kwamba wanahitaji kufanya vyema katika mchezo huu wa marejeano na wala hawatawadharau wapinzani wao ambao ni klabu ya Zalan. Klabu ya Zalan mchezo unaweza ukawa ni mgumu kulingana na kwamba tayari wameshaona Yanga katika mchezo wa kwanza. Hivyo mchezo wa pili hautakuwa mgumu zaidi kwao kwa sababu tayari wanawafahamu Yanga. Lakini kumbukwe mchezo wa kwanza Zalan FC walicheza wakiwa wamefika siku moja kabla ya mchezo au masaa machache kabla ya mchezo, hivyo sababu zilikuwa ni nyingi, uchovu, lakini pia kutowafahamu vizuri Yanga. Hivyo safari hii inaweza likawa ni kubwa kwao kuweza kucheza vizuri dhidi ya Yanga kwa sababu wameshakaa zaidi ya wiki moja nchini Tanzania, wanayafahamu mazingira ya Tanzania, hali ya hewa wameizoea, lakini pia wanawafahamu Yanga. Na katika mchezo uliopita wa Yanga dhidi ya Mtibwa ambao waliweza kuibuka na mabao 3-0, ushindi huo Zalan waliweza kufika kwenye uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kuwatizama Yanga. Lakini tayari kocha Nasreddine Nabi alifunguka mara baada ya mchezo kumalizika kati ya Yanga na Mtibwa Sugar kupitia press conference ya waandishi wa habari, aliweza kuelezea kwamba Zalan mchezo wa marudio utakuwa ni mgumu kwa sababu tayari wanawafahamu, wameshawaona, lakini pia wameshazoea mazingira ya Tanzania, hivyo hawatafanya masiara, na amewaambia wachezaji wake waweze kupambana kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu wa marejeano ili kuweza kuangalia hatua inayofuata. Hii ni Spoga Online. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili uweze kupata mengi mazuri ya kimichezo ndani na nje ya Tanzania.